Kuna bwana mmoja, namaliza Waislamu, alikopeshwa huyu bwana, mkasa wanaohadithia wanaochuoni, alikopeshwa, tuchukulie kwa hela tu ili tufahamiane, kama 15,000, lakini alikopeshwa na watu hawa watatu tofauti, 15,000, huyu 5,000, huyu 5,000, huyu 5,000. Wale watu wamemwandama watakawalipwe hela zao, wamemwandama watakawalipwe hela zao. Yule bwana hana, akaamua akakope kwa mtu huyo mmoja, akenda kwa mzee Pressure kule, akamwambia bwana nikopeshe 15,000. Akaja ile 15,000 akamlipa fulani na fulani na fulani, akawalipa zile hela zao. Kwa hiyo kabakiwa adaiwa na mtu huyo mmoja. Sasa yule mtu mmoja naye amempa ahadi pia atamlipa siku fulani. Imefika ile siku hana pressure, naye pressure zikapanda juu, ataka 15 yake. Akabidi yule bwana apelekwe mahakamani. Akapelekwa mahakamani. Sikiliza mkasa wanaohadithia wanaochuoni. Alipopelekwa kule mahakamani, alipofika kule akaulizwa na kadhi, haya nyie mmefuata nini? Asema huyu bwana mimi nimemkopesha 15,000 zangu na hajataka kunilipa mpaka sasa hivi. Kawaida siku zote albayinatu ala man iddaa walyaminu ala man ankara. Je, wewe una ushahidi kama ulimkopesha? Mimi ushahidi bwana, wewe mwenyewe ajua. Wewe bwana ulikopeshwa? Ndio mimi nakiri alinikopesha 15,000 na anadai. Kesi imekwisha. Sasa utamlipa lini? Ambia mimi sina cha kumlipa. Twakufunga wewe. Ambia usinifunge, na watoto na mke na hivi. Mtu aleta zile adhari zake alizokuwa nazo. Mchukueni bwana umtieni ndani. Ambia ninachokuomba mimi, ninachokitaka mimi, nipe idhini tu nikatoe taarifa nyumbani kwamba mimi nataka nitiwe ndani na nadaiwa. Amwambia sasa wewe tutakuwa na thika gani ya wewe kwamba wewe utarudi? Yule bwana amwambia mimi namuweka Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo dhamana yangu ya kurudi kwangu. Nikirudi na maana nina imani naye na namwamini. Nisiporudi mimi sina imani naye, si mfuasi wake. Kadhi alikuwa na ilmu, akaona huyu jamaa si mtu wa kawaida, nenda zako, katoe idhini. Akatoka yule bwana mpaka kufika nyumbani kwake, amuhadithia mkewe ule mkasa ule mkuta, mimi bwana kule nimetaka kutiwa ndani kwa 15,000 ya watu. Umeporoka vipi wewe? Mbona umeweza kuponyoka, wenzio hawatoki hapo, umeingia hivi hivi hivi. Ambia nimemweka Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo dhamana yangu kwa hichi nilichokiondoka nacho. Amwambia mume wangu, angalia wake wema, kama kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam umeweka dhamana, katie udhu hapa tumsalie, tia udhu tumsalie. Kweli wale mabwana wakatia udhu, mtu na mkewe, wakamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kadri cha kuweza kumsalia. Huo ni uwanja mpana Sheikh, waweza kumsalia mara 1000 msalie, mara 100 msalie, lakini msalie Mtume. Na ukimsalia amini kwamba yafika salamu yako kwamba fulani amekutaja, amekusalia. Lakini hataka imani haya, hataki mambo tu hivi hivi. Ndio maana miongoni mwa nguzo za arkanul iman ni al-imanu bil, kuamini mambo ya ghaibu, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi, vitu vyote hivi uvioni, vingine malaika wewe waona, lakini mambo ya imani. Wakati ya udhu wakaanza kumswalia Mtume, wakamswalia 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 mpaka wale wakachukuliwa usingizi pale pale kwenye miswala yao. Yule mume akaota kwenye ndoto Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, nenda kwa kadhi fulani, kwa wali fulani, gavana fulani, mwambie akupe ilo deni lako lote akulipie wewe, na akikutaka ushahidi kwamba ni mimi, mwambie usiku wa jana alikuwa na kawaida ya dhikri kuniswalia mimi mara 1000. Usiku wa jana alikuwa na shaka, je, ameswali ameniswalia mara 1000 au amefika 999? Mwambie imenifikia swala yake na salamu zake tama kwa ukamilifu, mtolee salamu. Yule bwana akatoka akenda, kashtuka, akenda zake mpaka kwa yule wali, akamwambia yule wali, Nimekuja bwana, mimi nina madeni na nimeota ndoto hii hii hii. Kaambia unadai tu. Mtume kanambia unilipie. Ambia ushahidi. Ambia ushahidi wangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniambia kwamba wewe usiku una kawaida kumswalia mara 1000. Usiku wa jana umekuingia shaka. Je, umefika 1000 au umepunguza kidogo? Mtume anakuambia imemfikia swala yako kwa ukamilifu. Allahumma salli sallam. Allahumma salli sallam. Pale pale yule bwana akatoa hela akamkabidhi yule bwana, akamwambia nenda kalipe deni lako. Afika kule mahakamani akuta kadhi anamsubiri kwa shauki zote, kwa hamu zote anamsubiri ampokee. Kadhi aingia, tumwambia wewe mbona umepotea? Nilikuwa nakusubiri kwa hamu, sijawahipo mimi katika maisha yangu kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini usiku wa jana nimemuota na nimeambiwa kama nataka nifanyiwe wepesi katika hisabu yangu siku ya Kiyama, makadhi wana hisabu nzito, basi nimeambiwa nikulipie deni lako, na mimi deni lako nalilipa lote. Yule mwenye deni naye anakuja mbio mbio, anakuja kafika pale, amwambia Sayyid al-Qadhi, nimekuja. Amwambia deni lako tayari limepatikana hapa. Ambia mimi bwana nimeota kama nataka nifanyiwe wepesi katika maisha yangu, huyu bwana nimsamehe deni lake, nimemsamehe na akaanze maisha yake, kutoka kwenye kudaiwa mpaka kwamba anaondoka ana mtaji mzima wa kimaisha. Lakini haya mambo yanataka aurad, ujilazimu, wajiekea mwenyewe. Mimi kila Ijumaa nikimaliza kuswali la asri sitoki msikitini mpaka magharibi, namswalia Mtume tu. Wajiekea mimi siku fulani nakuwa na muda fulani ndio ya dhikri zangu. Maisha ya Waislamu wenzangu, ikhwatal iman, bila ya mikakati katika kufanya biashara na Allah, wallahi hatuwezi kufanikiwa. Lazima tuweke mikakati. Ramadhani imetufundisha kwamba Ramadhani yaanza alfajiri mpaka jioni, swala yaingia muda huu mpaka muda huu. Allah anakufundisha tu uwe ni nidhamu kwenye maisha yako, na wewe lazima uwe na nidhamu kwenye maisha yako. Bila ya nidhamu utatetereka na utachotwa na mawimbi yoyote yatakayokuja.